Ikifikia wakati tunasema hatuna changamoto kabisa, ujue ndio mwisho wa dunia umefika. Ukisikia kwamba hatuna changamoto, hatuna shida, kila kitu ni raha, sehemu ya raha sio hapa duniani. Duniani hapa kuna raha na vile vile kuna changamoto. Kwa hiyo ni lazima tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuibariki nchi yetu na vile vile kuweza kuibariki mahakama ambayo tumeweza kufikia hatua ya leo. Nawashukuru sana Mheshimiwa Rais wa JMAT na viongozi wa JMAT na wanachama wote wa Chama cha Majaji na Mahakimu Tanzania kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika mkutano wenu wa mwaka. Pia nawapongeza viongozi wa JMAT kwa jitihada zenu za kuimarisha na kutekeleza majukumu ya chama pasipo kuathiri utekelezaji wa majukumu yenu ya kila siku katika utumishi wa mahakama. Sio kazi rahisi kufanya shughuli mbili, shughuli za kawaida za utoaji wa haki na vile vile shughuli za chama ambazo ni shughuli ambazo vile vile ni muhimu sana. Nimefurahi kusikia JMAT imetayarisha mpango mkakati wa mahakama, na sote tunafahamu kwamba hii karne ni karne ya mabadiliko, ni karne ya maboresho. Hatuwezi kuendelea kufanya kazi kama tulivyokuwa tunafanya zamani. Lazima vile vile na sisi tujiwekee mpango mkakati kama mahakama ambavyo imefanya. Mahakama imepiga hatua kubwa sana katika maboresho, na tungependa kuona taasisi zote ambazo ziko chini ya mahakama kama JMAT, kama TAWJA, zote vile vile zinakuwa na mipango ya maboresho ambayo malengo yake makuu ni vile vile kuisaidia mahakama. Kila mara ninaposoma katiba ya JMAT huwa nazidi kuona kuwa malengo ya chama hiki ni kuimarisha muhimili wa mahakama. Malengo yenu ni kuimarisha muhimili wa mahakama, na itakapofikia wakati mnaona kwamba malengo yenu yanakinzana na malengo ya mahakama, mjue kwamba muda wa JMAT utakuwa unakaribia kuisha, kwa sababu siku zote malengo yenu ni lazima yaende na malengo ya mahakama ambayo ndiyo mlezi wenu. Na malengo sita nimeangalia kwenye katiba yenu. Sasa sijui ni katiba ipi ambayo nimeiangalia, lakini nimeangalia malengo sita ya kuanzishwa kwa JMAT ambayo ni malengo muhimu sana, ni high profile. Na kama mpango mkakati wenu utaendeleza yale ambayo yametajwa kwenye haya malengo, mtakuwa ni chama cha kitaaluma chenye ubora wa hali ya juu. Lengo la kwanza ni kukuza uhuru wa mahakama kama hitaji muhimu katika utoaji wa haki na pia kama nguzo muhimu inayolinda haki na uhuru wa binadamu. Hakuna ambaye anaweza kubisha umuhimu wa lengo hilo, kwamba shughuli zenu zinaimarisha mahakama na mahakama iliyoimarika itatoa haki na vile vile italinda haki na uhuru wa wananchi wa Tanzania.
Mgeni rasmi, ninapenda kushukuru sana wewe kukubali mwaliko wetu kuwa mgeni rasmi katika mkutano wetu wa mwaka 2023 na kuwaruhusu wanachama wetu kukutana hapa Dodoma. Natambua nimekuwa naulizwa maswali mengi ya kwamba je, ni wakati wa uchaguzi? Kwa sababu JMAT imezoea kukutana wakati wa uchaguzi, na tukimaliza uchaguzi tunaangalia kukutana tena, na ikiwezekana hata muda wa kuchagua unapita kabla tujakutana. Lakini leo tumekutana sio kwa uchaguzi, bali kwa kutekeleza majukumu yetu ya kikatiba ya kikao cha kila mwaka ambacho tutapata mambo ambayo umeona kwenye ratiba. Nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hilo. Natambua kuwa mheshimiwa wewe sio mheshimiwa mgeni rasmi tu kwa leo, bali pia ni mlezi wa Chama cha Majaji na Mahakimu. Ninapenda kushukuru kwa nafasi hiyo ya ulezi ambayo umetendea haki kwa kipindi chote ulichofanya kazi na uongozi wa JMAT wa sasa. Nakushukuru sana kwa kuridhia JMAT kutumia hakimu mkazi chaguo la chama kusaidia kazi ya sekretarieti ya JMAT. Nakushukuru sana sana kwa hiyo.